Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezea na vitu ambao vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na leo bwana, kuna ishu hii ambayo of course imeweza kuibua hisia za watu wengi sana, na ikiwa inawahusu huyu celebrity mkubwa kutokea hapa 255 ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz, moja kati ya watu ambao of course wamekuwa na mafanikio makubwa sana katika industry music na wanazidi kuelevate kwa kasi zaidi na kufika katika level ambazo zimekuwa za hali ya juu sana katika industry ya music. So kuna kipindi hichi ambacho of course tumekuwa tukiona mafanikio yake ya kimuziki yakikua kwa kasi zaidi kuanzia miaka 2009 mpaka hivi sasa 2024, kwenye game akiwa na miaka 15, game ya muziki, na tumeweza kuona mabadiliko makubwa sana kutoka down mpaka kufika katika upstairs ambazo ameweza kufika right now, ambako hapa tunamzungumzia katika level ya hali ya juu sana. Ameingia kwenye mafanikio makubwa sana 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 mpaka hivi sasa, japokuwa kuna jambo ambalo of course limeonekana kwamba limekuwa likisumbua kwa kiasi kikubwa sana na kumkata naweza nikasema ile steam kwa namna moja nyingine, kutokana kwamba amekuwa akijitahidi katika level ya hali ya juu sana kuweza kuhakikisha basi anafikia ndoto zake kubwa ambazo alikuwa nazo, lakini changamoto nyingi ambazo anaziface sometimes ndizo ambazo zimekuwa zikisababisha asiweze kufikia katika ile level ya hali ya juu sana. Kumbuka kwamba hivi karibuni aliweza kuomba kuingia kwenye nomination za tuzo kubwa sana ya Grammy, ambayo of course ni moja kati ya tuzo ambayo ina heshima kubwa sana duniani kwenye industry ya music, ambayo of course ni tuzo ya kwanza pia kuanza kutolewa tangia miaka 1956. Yeah, hapo ndipo ambapo tuzo hii ilianza kutolewa. So ni tuzo ambayo of course ina heshima kubwa na wasanii ambao wamechukua mara nyingi, basi huwezi kuacha kumtaja msanii kama Jay-Z ambaye of course ameonekana katika tuzo hii mara nyingi sana, na Diamond Platnumz kwa kuwa this time around strategy yake kubwa ni kuweza kuhakikisha anafikisha mziki wake mbali zaidi hasa kimataifa, basi ni lazima aweze kuongeza ile thamani yake kwa kuweza kuwa na tuzo kubwa kama vile tuzo ya Grammy, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba muziki wake unafika katika level ya hali ya juu sana. Lakini mambo ambayo yamekuja kutokea yamekuwa sintofahamu kwelikweli, kwa sababu alichodhamiria na kukiwaza kwamba kitatokea hakijawa hivyo kama ambavyo watu wengi waliweza kufikiria. Watu wengi waliweza kufikiria kwamba kuwa wania kwenye kategori mbili ya best video, lakini pia na best African performer, basi akipata chance ya kuweza kuingia huko ataweza kufanikiwa kuweza kupenetrate kuwa nominated, na mwisho wa siku baada ya kube nominated basi atafanikiwa kuweza kuchukua tuzo hii, lakini at the end of the day hajaweza kufanikiwa kufika katika level hiyo. So kuna ujumbe mzito ambao ameweza kusema kupitia mtandao wake wa Snapchat, na huu bwana ameweza kufunguka mazito mengi zaidi ambayo of course amekuwa akimsumbua sana kwenye akili yake, na idadi kubwa ya watu wameweza kushangazwa na ujumbe huu mzito ambao Diamond Platnumz ameweza kufunguka, ni kwa jinsi gani ambavyo amekuwa akifeel right now na akiona kwamba ni kwa jinsi gani tumekuwa tukitreatiwa katika namna fulani ambayo imekuwa ni ngumu sana, kwa sababu ukiangalia yeye ni Mtanzania, lakini pia ukiangalia watu ambao wamewekwa pale kwenye category, kwa mfano Best African Performer wote wanatokea Nigeria pale, so it means kuna upendeleo fulani ambao mkubwa sana ambao upo. Kuna mtu kama Asake yuko pale, kuna mtu kama Bana yuko pale, kuna mtu kama Tems yuko pale, lakini pia wako wengine takriban almost kama ni wawili hivi ambao wanaendelea bado ni asili yao ni pale Nigeria. So hii imeweza kutengeneza namna fulani ya kudhihirisha kwamba kuna upendeleo mkubwa ambao unazidi kuendelea katika hizi tuzo. So it means kuna ukanda fulani ambao ndio unatakiwa kuweza kuchukua kuliko ukanda mwingine, na imemfanya na kumlazimu Diamond Platnumz kuweza kufunguka mambo makali zaidi ambayo haya of course amedhihirisha na kwa jinsi gani ambavyo ameweza kuchafukwa nyongo yake dhidi ya hichi kitendo ambacho kimeweza kumkuta this time around, kwa sababu yeye ni icon, ni mtu ambaye anaangaliwa na watu wengi nyuma yake, na of course watu wengi wametaka kujifunza vitu vingi sana kupitia yeye. So pindi ambapo kitu anakuwa na kiface, basi lazima aweze kukishare na watu wengine waweze kuelewa kwamba ni how wanaweza waka escape pindi ambapo wanaweza kukutana na scenario kama hizi ambazo of course zinakuja ku happen mbele yako au kuweza kukuta mbele yako kwa namna moja ama nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ya Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli. Na idadi kubwa ya watu bwana amezidi kushangazwa na vitu hivi ambavyo vimekuwa vikiendelea kuchukuliwa attention katika level ya hali juu sana, kwa sababu vimekuwa vikiwahusu hawa celebrity wakubwa ambao ni watu ambao wana numbers kubwa ya watu na idadi kubwa ya watu imezidi kuwaamini kwenye vitu mbalimbali ambavyo wamekuwa wakivifanya. So almost ni kwamba wanazidi kujitengenezea mazingira fulani hivi ya kuweza kuonekana ni watu wa tofauti mbele za idadi kubwa ya watu kama hile. So kwenye industry ya music Diamond Platnumz ana nafasi hiyo ambayo ni kubwa sana. So kwa challenge kama hizi ambazo anakuwa anakutana nazo inabidi aweze kuzishare na idadi kubwa ya watu ili aweze kujua kwamba ni kwa namna gani pia wakikumbana nazo wanaweza kwa escape vitu kama hivyo. So ameweza kuichana kwamba kuna issue zile za upendeleo na ubaguzi kwamba bado zimekuwa zikiendelea, yani hata kama Afrika kwa Afrika bado tumekuwa hatupendani, na of course hii ni issue ambayo imebase pia kwa watu wa Marekani, kwa sababu Grammy inaendeshwa na watu wa Marekani na ubaguzi kwao ni kitu ambacho kipo sana. So kuweza kumbagua Mtanzania kuweza kuonekana kwenye tuzo kama ile ni kitu ambacho of course kwa Diamond Platnumz ameweza kukiexperience na kuweza kuona kwamba alikuwa na deserve kabisa. Tumeona ngoma ya Komasava imepokelewa katika level hali juu. Tumeangalia video yake, ni video moja kati ya video kali sana na ni chupa ambazo zinafanya vizuri sana. So kwa vitendo kama hichi ambacho kimekuja ku happen, kinaonyesha dhahiri shahiri kwamba of course kinamkata sana kwa asilimia kubwa sana na kumtengeneza mazingira ambayo yanakuwa ni magumu kuweza kufikia ndoto yake kubwa kuweza ku own na yeye mwenyewe tuzo yake ya Grammy Awards mpaka hivi sasa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24, sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda.